Song fulani inaendanga ati hiyo nafsi moja tu kuja tu umguze kama alivyokuja asirudi vile. Hiyo nafsi moja tu umguze, tizama alivyokuja asirudi. So majina yangu naitwa Mato and I'm born again.
Yeah.
I love Christ as my personal savior.
Amen.
Acha niongee lugha ya mtaa juu najua 90% of the ni youth, si ndio?
Walai, walai. Yeah.
Acha niongee ile lugha wa vijana wataelewa.
Kabisa, kabisa.
And cause najua wiki hapo na bado wajue bado na bado tunabonga sheng, si ndio?
Mm.
Again, right, si ndio?
Yeah.
So najua kuna maybe kuna youth wananicheki hapo wanauliza ni aje hao vijana wanaambia God hivi, mbona tuko so much obsessed na Christ?
Walai. Yes.
Nataka nishare testimony yangu kidogo. About 7 years ago, I was not the man that I am today. I was a man addicted to so many ungodliness. Nilikuwa mtu navuta mavera, nilikuwa mtu na kula mogoka. But nikiona God venye amenichange na amenitransform, naweza taka ni inspire you tako hapo nje nimwambie like, giving your life to Jesus is not in vain.
Yeah. Kabisa, kabisa. Yeah, Mato.
Amen.
Yes. Amen.
Giving your life to God is not in vain.
It is not.
Naangalia transformation venye God amenido, nasikia manze nimuishie tu, cause okay, it's not because of my perfection nimechenjiwa, it's all because of his grace and mercies.
Walai. Amen.
Amen. I like a scripture that says that what profits a man if he gains the whole world and loses his own soul on hell?
The whole world. Imagine.
Amen.
Amen.
Hautopata magari aje bila Christ, hiyo ni vanity.
Vanity.
Unajua ukikaa mko side ya God anakupatianga fulfillment yenye huwezi purchase. Unajua vijana wako huko nje wana try kupurchase joy na drugs.
Yes.
Una try kupurchase joy na vitu za dunia.
Walai.
But kwa God anakupatia joy, eternal joy yenye unaamka asubuhi uko nayo, jioni uko nayo.
Kabisa.
Cause ukivuta bangi saa hii itakunice like for 30 minutes, after that ishuke. But kwa God anakupatia that fulfillment, fulfillment yenye huwezi purchase. You can never go anywhere in the world and find the fulfillment that God gives. So ukiona tuko so much obsessed na Christ, si kupenda kwetu, is because of his grace and mercies.
Walai.
So mwenye uko hapo uko addicted into slavery of sins, naweza kuambia only Jesus Christ that can set you free.
Mm.
The scripture says it, whoever the Son sets free is free indeed.
Amen. Is indeed free.
Na hatujakuja kuwa condemn, no, hatujakuja kuwa rebuke. Tumekuwa kuwa convince that God is a merciful God and he is a good God.
Yes.
Unajua religion imepaint a picture hatuwezi worship God freely, hatuwezi worship God na sheng.
Hallelujah.
Si tumeokoka na bado tunabonga sheng. Amen.
Kabisa, walai.
So vijana kama mko hapo, give your life to Jesus.
Mm.
It's not in vain.
Yes. It is not.
Baraka.
Baraka. Hey, hey.
Tumpige makofi vizuri.
Asante, asante.
Tumesikia vile Mungu anakomboa, si ndio? Amesema yeye alikuwa anavuta bangi, si ndio? Lakini Mungu alimkomboa akamtoa huko kwa madawa.
Mm.
Sasa amekuja kwa Yesu, anafurahia hii wokovu. Bwana asifiwe. Kwa wakati huu nataka kukaribisha msichana akuje ashuhudie. Maureen, karibu sana ukuje ushuhudie.
Hey, hey, hey. Amenifanyia amani, eh. Amenifanyia amani, eh. Kaondoa huzuni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Gen Z.
Amen. Hallelujah.
Kwa majina naitwa Maureen, nimeokoka.
Yeah.
Kristo ni mwokozi wa maisha yangu na sijuti kuokoka nikiwa kijana.
Yeah.
Umbali huu huwa napenda kusema nimemuona kwa sababu amekuwa katika maisha yangu, kwa sababu amenisaidia kwa mambo yale, mambo ya dunia haingenisaidia.
Yes.
Na nasikia watu wakisema ati kwa Yesu hakuna raha. Unaona kama si tumeboeka.
Kunaye.
Si tumeboeka. Kwa Yesu kuna raha.
Hatujaboeka. Kuna raha.
Na kwa Yesu kuna wasichana warembo.
Eish. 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 Hey, hey.
So Ako hapo ananisikia. Mimi ni mshuhuda ya kwamba Yesu anaokoa wasichana, na wasi wasichana tu, wasichana wale wamebarikiwa na wasichana wale wanamwogopa Mungu.
Yeah.
Mbarikiwe sana.
Amen. Hallelujah.
Tumshangilie kwa makofi.
Amen. Amen.
Acheni wivu ya makofi. Nani huyo mwenye apigi makofi? Tumesikia jinsi Bwana anavyookoa vijana na wanadumu kwake. Tunakutangazia wewe kijana ambao hujaokoka hapo. Usiseme ya kwamba wewe ni mdogo sana ya kwamba hutakuja kuokoka. Hapana, this is the right time. Come and give your life to Jesus na maisha yatakuwa mazuri. Bwana asifiwe. Wakati huu hata Bwana anaokoa wamama. Bwana asifiwe. Nataka kukaribisha Mama Muthoni kuja ashuhudia kwamba Bwana anaokoa wamama na anawadumisha kwake.
Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Makofi kwake. 1, 2, 3, twende.
Hey, Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ninyi ambao mko mbali, Bwana atukuzwe.
Amen.
Haya ni sisi ambao tuko hapa. Bwana wetu ainuliwe. Na ni mimi ambaye nimeitwa Mama Muthoni, unaweza niita Mama Kairo, wengi wananifahamu.
Amen. Yes. Yes.
Bwana wetu ainuliwe.
Yes.
Na nimeokoka jioni ya leo, na Yesu ni Bwana katika maisha yangu.
Amen. Yes. Amen.
Nilimpatia maisha yangu nikiwa kijana, kama vile unavyowaona hawa. Bwana apewe sifa. Na hata siku ya leo nimemshikilia Bwana kwa zaidi ya miongo kadhaa, zaidi ya miaka 20, zaidi ya miaka 30.
Amen. Yeah.
Bwana wetu apewe sifa, na sijaona hasara kwa Bwana.
Amen. Ayaki.
Bwana wetu ainuliwe. Na ndio maana nikiwa mama ninakuja kuambia wamama wote wa Kanjo, wamama wote wa town, wamama wote wa site wenye wanasikia sauti hii, nimekuja kuambia Yesu anaokoa.
Amen.
Bwana wetu ainuliwe.
Amen.
Unaweza tafuta furaha mahali pengine, lakini hauwezi pata furaha. Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
Mwanamke Msamaria, Yesu akajua ya kwamba atakuja kuteka maji, na akaweza kuenda mahali pale, akasema ya kwamba sitashuka kwenda Yerusalemu, sitashuka kwenda kutafuta chakula, lakini ninajua kuna mtu anakuja hapa ambaye amehangaika na kiu ya miaka mingi, kiu ya watu wengi, lakini siku ya leo alikuwa amejua ataweza kukata kiu chake. Bwana wetu apewe sifa. Na ndio maana nimekuja kukuambia wewe mwanamke ambaye umetafuta kukata kiu cha mambo mengi, maana yule mwanamke alikuwa na bwana watano, waume watano, na Yesu akamwambia hata yule uko naye saa hii si wako.
Amen.
Bwana wetu apewe sifa. Na pengine angeenda afikishe wa saba, lakini Yesu alipokata kiu chake yule mwanamke, ninajua ya kwamba hata yule mume wa wenyewe alikuwa amechukua, alienda akamwambia kusanya virago, kusanya virago, kusanya virago, ukaweza kuondoka, maana sina kiu tena.
Amen. Yeah.
Bwana wetu apewe sifa.
Yeah.
Wewe mwanamke ambaye umetafuta kukata kiu katika mihadarati, katika pombe, katika mipango ya kando, nimekuja kukuita katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kiu chako kikakatike katika jina la Yesu.
Hallelujah. Yeah. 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 Amen. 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 Kitakatifu.
Tuseme kiu chako kikatike, kiu chako kikatike, kiu chako kikatike, maana Yesu ako hapa.
Kikatike. Amen.
Na Bwana awabariki wakati tunapowakaribisha, na ili muonje utamu wa Yesu vile ambavyo tumemuonja, na hakika mnaona
Yes. Amen. Yeah. Yeah.